Classic105 KASHESHE.
There's a lady here. You've been to Rwanda?
Yes, I've been to Rwanda.
Yeah.
Kigali.
Eh?
I've been to Kigali and I've been to the shores of Lake Tanganyika there.
Kigali.
What is it called?
Eh, Kivu.
Kivu. Lake Kivu, yes.
Kuna lady alikuwa ameattend concert. Ame 24 years old, eh?
Yeah.
Amevaa kanguo kanaoneshana kidogo tu.
Uh-huh.
She's 24 years old. Anafungwa miaka ngapi? Ni 2.
2 years. I read that story.
You read that story?
Yes.
Na alikuwa anaenda concert.
Yes.
Na sasa wakikuja Nairobi, si ni lori ya Mariamu ndio itawekwa kwa gate. Eh? Unajua huko wako na ministry ya kudeal na watu wanavaa vitu ambazo
But then they've got a moral ministry.
yes, ya kudeal na watu ambao wanavaa sijui aje. Wakikuja hapa hata sio concert, Kimathi Street, hapo Nation, waeke lori 4. Kuanzia asubuhi tu by saa 4 saa 6 tunafaa kuwa tumemaliza hii kazi. On a normal day. Juu ukisema sasa ni concert utashika mpaka organizers. Hey?
By the way, she was wearing it was a really, very raunchy dress. I loved it. Here, you'd have a problem.
Hapa hata kanisani hata mapasta wako na nguvu.
Kanisani.
Unaona dhambi mpaka ndani ya roho ya mtu vile na amekuja kuombewa hapa. No wonder Pastor Ng'ang'a had issues with that thing.
Unaona dhambi ikiwa ndani ya roho ya mtu.
Hata huwezi mshika kichwa, wewe mashetani zitakurukia kwa kichwa hicho. Huyo anashikwa na alikuwa amevaa vizuri.
Sake kaki.
By the way, she was not all that badly dressed. I've seen the picture.
Oh, iwo, iwo.
Hapa hii yake kwanza ilikuwa na neti. Huwezi ona vizuri. Hapa zinatolewa zote ndio hizi sasa ona.
Unaona dhambi ikiwa ndani ya mtu. I swear, light of the day.
Kabisa. Na anafungwa 2 years.